Yeye ni Al-Khalifatu Umar ibn al-Khattabi, ni Khalifa Umar ibn al-Khattabi, huwa awwalu man summiya bi amiri al-mu'minin, yeye ndio mtu wa kwanza aliyoitwa amiri al-mu'minin. Saidina Umar huwa awwalu man summiya bi amiri al-mu'minin, ndio mtu wa kwanza kuitwa amirul mu'minin, yani kiongozi wa waumini, yeye ndio mtu wa kwanza kuitwa. Lakini vile vile Saidina Umar wa awwalu man amara bitawsi'i almasjidi alharami, ndiye mtu wa kwanza aliyofanya upauzi na utanuzi wa msikiti wa Haram, msikiti wa Maka, ndio mtu wa kwanza aliyoupanua. Imeeleka uzuri baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pale ulipokuwa, akaja Saidina Abubakari ukawa huko vile vile. Alipokuja Saidina Umar akaupanua, umeelewa, kauongeza upana. Kadhalika wa masjidi Rasuli sallallahu alaihi wasallam, na upanuzi huo uliendelea mpaka kule Madina katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye vile vile kule Madina alifanya upauzi, akautanua vizuri ili uweze kuenea watu, maana ulikuwa ni mdogo, sasa unakwenda kuzidishwa. Kadhalika katika aliyoyafanya Saidina Umar, wa awwalu man amara biwad'i tarikhi min as-sana allati hajara fiha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina. Umar huyu ndiye wa kwanza aliyeamrisha kuwekwa tarehe ya mwaka hii tunayoitumia sasa hivi ni tarehe 1444, 1444. Hii tarehe hii ambayo inaitwa Hijiria, yeye ndio aliyokwenda kuiweka, ndio ameamrisha tarehe ianzishwe, kwa sababu huko nyuma hatukuwa na tarehe, na ikawa imeleta tabu kidogo. Tunaanzia wapi ili tarehe yetu isomeke? Tunaanzia wapi? Tuanzie alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuanzie alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuanzie alipohama kutoka Maka kwenda Madina, ama tufanyeje? Yeye akatoa amri hiyo kwenda kufanya jambo hilo. Wanachuoni, mashekhe, maswahaba wale wakakubaliana kwamba ili tarehe yetu isomeke vizuri, tuanzie Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina. Ndio leo imefika 1444. Leo mwezi ngapi huu? Huu mwezi wa 9. Huu ni mwezi wa 9, Ramadhani 25. Nimeeleka uzuri eh? Mwezi wa 9, Ramadhani 25, 1444. Hii jambo hili zuri kama hili ameliweza kulifanya Sayyidina Umar. Allah muwe radhi, Allah amweke sehemu nzuri, amweke janna. Na huyu ni katika watu kama alivyozikwa Sayyidina Abubakari. Tumeona Sayyidina Abubakari amezikwa bijiwari Nabii sallallahu alaihi wasallam, amezikwa pembeni mwa Mtume. Sayyidina Abubakari amezikwa pembeni mwa Mtume. Mtume Muhammad alipokufa alikuwa amefia katika chumba cha Bibi Aisha. Pale alipofia ndipo alipozikwa. Alipokuja kufa Abubakar, na yeye akazikwa hapo hapo chumbani, wakiwa wamekaa hivi. Maana vidole vyangu vilivyokaa haviko sawa, sijalinganisha sawa, yaani kimoja kimeshuka chini. Huyu Muhammadi Huyo chini kidogo hapa Abubakari, umeelewa? Na Sayyidina Umar naye atakapokuja kufa na yeye akaja kuwekwa hapa, yani vidole hivi kama vilivyokaa hivi, umeona? Umeona vilivyokaa? Huyu Mtume, huyu Abubakar, huyu Umar. Imeeleweka uzuri? Haya. Kwa hiyo Sayyidina Umar ndio aliyoweka hii tarehe mwanzo tunahesabu sasa, tukapata hesabu ya kuhesabu. Lakini vile vile wa awwalu man amara bitadwini dawawini ay ad-dafatiri lidabti dakhli al-hukumati wa kharjiha wa tawzi'i al-murattabati ala mustahiqiha. Kadhalika Sayyidina Umar ndiye mtu wa kwanza vile vile aliyetoa amri bitadwini dawawini, kwa kuweka madaftari. Kwa kuweka madaftari tunasajili watu, tunasajili ofisi, tunasajili waumini. Yeye ndio aliofanya majambo haya ili kujua idadi ya watu, ili kujua idadi ya wataalamu, mashekhe wako ngapi, umeelewa? Watu wa sheria wako ngapi, nani na nani ni mtaalamu kwenye nini. Hii utaratibu huu yeye ndo aliouweka. Huyu ni Sayyidina Umar. Na watauzi'i almurattabati ala mustahiqiha, na kugawa murattaba, daraja, kugawa daraja kwa kila anayestahiki. Kwa maana kwamba wewe ni form 4 utakaa kwa form 4, huyu diploma atakuwa yuko pale, huyu umeelewa, huyu ni degree atakuwa yuko pale, huyu yani hivyo, akawa amegawa kutokana na wewe unavyostahiki. Huku kwenye kanuni za kisheria tunapata neno linalosema anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu kwenye nafasi zao. Mweke mtu kwenye nafasi yake. Sio shekhe ameingia msikitini kama hapa, we umweke huko nyuma na waumini wa kawaida, mlete huku mbele, mshushe na umweke mtu kwenye daraja yake. Ndicho alichokipanga Sayyidina Umar kwa ajili ya kuheshimu wanadamu. Angalia alivyokuwa huyu mtu, yani hakutaka mtu huyu aonewe wala huyu aonewe. Alipanga mambo yaende vizuri. Mwenye taaluma na mahesabu atafanya kazi ya mahesabu. Mwenye taaluma na kuhukumu sheria za kidini atakaa kwenye nafasi yake. Imeeleweka uzuri hapo? Tofauti na sisi. Juzi hapa Sheikh alipata kusema, akasema vitu vyote vina wenyewe, majambo yote yana wenyewe isipokuwa ushekhe au dini. Alizungumza juzi hapa, umeelewa? Yaani ukiumwa jino hauendi kwa mtu wa mahesabu, lazima mtafute nani? Daktari wa meno. Ukiwa na shida na homa lazima uende ukapimwa malaria, umtafute mtu wa malaria, si ndio? Lakini kwenye dini huku kitu mtu unaweza, kila mtu ana fani yake. Saidina Umar anagawa hapo, wale fani wa tajwidi amewekea maeneo yao, wale wa Qur'ani ameweka. Ndio kanuni. Usivamie machaka wewe kila kitu ujue tu, haiwezekani. Kadhalika wa awwalu man aqama Dauru au dura dhiyafati wa malaaha bil arzaqi liianati lmunqati'ina. Allahu akbar. Wa awwalu man aqama ad-dawra dhiyafat, yeye vile vile Saidina Umar ndio mtu wa kwanza aliyeamrisha kuwekwa utaratibu namna gani wageni watakuwa wanaingia kwenye miji, namna gani wageni watapokelewa, namna gani mgeni kaja msikitini afanyweje. Saidina Umar ndio mtu wa kwanza kufanya majambo hayo. Lakini wamalaaha bil arzaq, kwa sababu ameweka sehemu za kuweka wageni, sehemu za kuweka baitumali, sehemu ya kuweka kisiji nini, riziki lazima hapo zipatikane, anaweka sehemu yake. Umeelewa? Watu wanaotoa, pengine mgeni anataka kutoa fedha, mgeni kaja anataka kusaidia, hatuna utaratibu, unafanyaje? Sabaha lala inakuwa, si ndio? Utaratibu lazima upatikane. Saidina Umar akasema liianatil munqati'ina, hili la riziki ni la kuwasaidia wale waliokatikiwa na riziki, wasafiri, wagonjwa, umeelewa? Hii ikawa inasaidia kwenye upande huo. Lakini kadhalika wa awwalu man assa billaili wa ayyana alqudata wattakhadha baitan liamwali almuslimina. Yeye Saidina Umar ndiye wa kwanza assa billaili, assa billaili, alikuwa akishinda akikesha usiku kwa kuwazungukia raia kama alivyokuwa anafanya Mtume Muhammadin. Mtume kuna wakati mwingine alikuwa anatoka usiku anatembea tembea kuangalia kuna nini. Kwa nini afanya hivi? Unakumbuka tulisema yeye, kuna mtu hapa alitoka mgeni kaja Madina. Alipofika Madina akamkuta Saidina Umar amelala fofofo kabisa. Yule akashtuka, kiongozi mkuu kiasi hichi analala peke yake. Akasema maneno, umeelewa? Umetengeneza nidhamu, umetengeneza amani, na sasa umelala fofofo, huna wasiwasi, hakuna mtu wa kukubugudhi. Ukiweka mambo yamekaa sawa, utalala usingizi tu, lakini kama hujaweka yakae sawa, huwezi kulala. Hapa kazi alizokuwa akifanya Saidina Umar. Wa ayana alqudata, lakini vile vile akaainisha na kuweka nani atakuwa kadhi, nani atakuwa kadhi wa kuhukumu mipango ya ndoa, mipango ya mirathi, mipango ya, umeelewa, vitu kama hivyo. Watakhadha baitan, lakini vile vile Saidina Umar akanunua nyumba, ikachukuliwa nyumba liamwali almuslimina, iwe ni mali ya Waislamu kama baitu mali. Nunua bonge la jumba, alafu linawekwa wakfu kwamba hii itakuwa tunahifadhia mali zetu za Kiislamu, fedha zitakaa hapa, maana yake ni kama baitu mali. Kadhalika wakana iraduhu min zakati wal jizya, hilo jengo likawa kazi yake ni kuhifadhia zaka zinazotolewa na zile kodi zinazotolewa. Kumbuka nyuma tulisema wanapofungua mji, wale watu wa pale kwenye ule mji hawataki kusilimu, wanawaacha, lakini wanawaambiaje? Mko chini ya Uislamu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mtatoa kodi. Wanaandikiwa mkataba, wanaishi kwa amani. Kwa hiyo ikifika kodi wanaenda kuchukua, inakwenda kuwekwa katika ile nyumba iliyonunuliwa kwa ajili ya kuhifadhi. Maana yake ni sawasawa na benki. Wa khumsul ghanaimi, lakini vile vile lile fungu la tano la ngawira, fungu la tano la ngawira zinazookotwa vitani kule, watu wakishaokota vitani, kuna fungu la tano lilikuwa linagawiwa lipelekwe kwenye baitu mali liweze kusaidia. Vingine wanagawana, wakishagawana za vita, ikiwa ni mishale, ikiwa ni nini, yote na inakwenda kupelekwa katika hiyo nyumba ya kuhifadhia. Lakini vile vile Saidina Umar huyu wa mirathi man la waritha la, akaweka utaratibu ikifanywa mirathi kwa yule mtu ambaye hana mrithi. Kuna watu hawana warithi, imeeleka uzuri hapo. Amekufa lakini hana mrithi, yeye ana mali, umeelewa? Labda alioa hakupata mtoto, mke naye katangulia mbele haki, hana mtu mwingine, yuko peke yake, umeelewa? Ana nyumba, ana mapesa, ana nini, yanapelekwa wapi? Yanapelekwa baitu mali, inapelekwa baitu mali kwa sababu huyu mtu hana mrithi, inapelekwa kule. Leo hapa Dar es Salaam wapo hawapo? Wapo, wapo ambao hawana wa kuwarithi, zile mali zinaenda wapi? Ndio unasikia kesi mahakamani, anajitokeza mtu, nyumba yangu. Umeelewa nzuri hapo? Wengi wamefanya hivyo, ameenda kuchukua nyumba, si haki yake. Hii haki ya Waislamu, hii ni haki ya Waislamu. Mtu ambaye hana mtu wa kumrithi, hii ni haki ya Waislamu, iende kwenye baitu mali, iwe ni wakfu. Imeeleweka uzuri hapo? Lakini ziko hapo, ziko hapo hapa mjini, ziko haiwezekani jiji kama hili ili pasiwepo kitu kama hicho. Ni ngumu, ni ngumu shekhe, hasa huko wazazi wetu walikotokea, wamesha umri ushakuwa mkubwa, hii hali lazima ijitokeze. Tumeelewana uzuri hapo? Tayib. Lakini vile vile Saidina Umar huyu, wa awwalu man amara biwad'i al-baridi linaqli rasaili baina anhai al-mamlaka, yeye Saidina Umar ndiye mtu wa kwanza vile vile kutoa amri ya kuanzishwa sanduku la posta, sanduku la posta ambalo kazi yake ni kuhamisha barua kutoka huko inakotoka ije hapa, iende Ikulu, sawa, iende si wapi. Yeye ndio mtu wa kwanza kuanzisha masanduku haya ya posta. Yapo hayapo hayo? Ndio wa kwanza kuanzisha biwad'i albarid, sanduku la posta, nalo alifanya kazi hiyo Sayyidina Umar, akaanzisha mambo hayo. Waislamu, katika siku ya leo tumeona tuseme hayo, tuyazungumze hayo ambayo Sayyidina Umar ameyafanya. Kwa mukhtasar tu, Sayyidina Umar ndiye mtu wa kwanza aliyopanua misikiti yote miwili ya Haramu na Maka na Madina, lakini vile vile ndiye mtu ambaye aliyoweka tarehe hii tunaisoma leo ya Kiislamu. Kadhalika Sayyidina Umar huyu ndiye aliyeweka daftari la kusajiliana ili tujuane idadi. Kadhalika ameweka majambo mengi, lakini hata daftari la wageni aliweka. Hakuacha kuweka vitu ambavyo leo vinausaidia umma, leo vinasaidia umma. Hii sensa ili watu tujijue tuko wangapi, maana yake lazima kuwa na madaftari haya, tuandikishwe, tujuane tuko wangapi, wajane wangapi, au sio, na watoto wangapi, wazee wangapi, hivyo yani ndio hali ilikuwa hivyo. Inshallah tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake baada ya kusikiliza haya, man yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Basi turuhusu maswali kama inavyokuwa kawaida kiasi cha dakika hizo ambazo tunafanya, kisha baada ya hapo tuweze kuendelea na majambo mengine. Tayib. Na maswali yetu kama kawaida inavyokuwa, huwa tunasema maswali yoyote, Kama swali liko kwenye mada hii sawa, basi uliza swali lolote ambalo unalo. Allah akijalia taufiki yake basi tunaweza kujibu. Naam. Mufti. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya mada hii wanaizungumza Saidina Omar amefanya vitu vingi sana ambavyo mpaka sasa hivi tunavitumia, kama sanduku la posta, rejista hii, orodha. Kwa nataka niulize tu, kwa hapa sisi tunalo daftari hapa msikitini, kwa kujua wajane wangapi tunayo.
Hapa hatuna. Tushai kujaribu kufanya siku za nyuma lakini halikufanikiwa. Hapa hatuna. Umeelewa vizuri hapo? Hatuna daftari hilo. Labda kama tunaweza kujipanga tuanzishe, tunaweza kuanzisha. Ni jambo zuri sana kwa sababu anaweza akatokea mtu anataka kufanya jambo fulani, lakini hawajui nyinyi mko wangapi, nyinyi wenyewe hamjui mko wangapi. Kwa hiyo mnakwama. Umeelewa? Mnakwama. Inshallah umelikumbusha, basi nasema na uongozi tujue tunafanyaje. Tayib. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Kulingana na darsa la leo juu ya biashara ya darsa inapatikana, Omar mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mambo mengi ambayo hayastahili. Na kwa sura hii tunazungumzia nini upande wa hawa wanaoshambulia wanalipi hasa, sababu na wewe watu wema hawa?
Hao wanaowashambulia. Sheikh anasema kutokana na darsa yetu ya leo kwamba Saidina Umar amefanya makubwa sana kama haya tuliyogusa hapa. Haya ni machache tu katika aliyofanya Saidina Umar toka ile juzi tulipoanza. Umeona yeye ndo amefungua miji yote ya nani, ameingia Fursi, Irani, akafanya akaweka mipango mpaka wakachukua ikulu ya Kisra ya mfalme wa Irani, ikawa ni, si ndio, ile nyumba nyeupe ikageuzwa kuwa msikiti. Sawa, tulisoma katika mambo mengine aliyofanya Saidina Umar ni kwenda kupigana katika ile jisri thania wal ula, daraja la kwanza na daraja la pili. Kilichotokea umeona siku ile. Haya ni matunda ya Saidina Umar. Akaja mpaka Masri, ametuma makamanda wake kuja Misri, wakaifungua miji ya Misri, wakafungua Iskandaria, wakafungua na Asahara kule majangwani. Lakini hakuishia hapo. Yule kiongozi akataka aje Tunisia hapo. Umar akamwambia huko usiende, ngoja tuweke mipango sawa. Hii miji uliofungua kwanza tuiwekee utaratibu, tuweke nidhamu. Ikishakaa nidhamu vizuri, barua itakuja kuendelea na safari. Umeona amefanya makubwa sana Saidina Umar. Lakini wapo watu wanafika pahala wanakuja kumuona Saidina Umar ni kama mtu ambaye alifanya mambo yasiyokuwa ya haki, yasiyofaa. Wapo ambao wanapitiza hizo, lakini hizi ni fikra za Kiyahudi. Ni fikra za Kiyahudi kwa sababu mtu kama huyu, swahaba kama huyu aliyebashiriwa pepo bado hajafa, kwa kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Saidina Umar ni ashara mubashirina bil janna, ni katika wale 10 waliobashiriwa pepo na Mtume kwamba wewe peponi. Afu unakuja kuitoa hii, wewe unampeleka motoni. Wewe utakuwa binadamu wa aina gani? Mtu aliyoambiwa na Mtume kwamba wewe peponi, alafu atokee mtu mwingine amwambie wewe hakuna lolote bana, wewe umenyima watu haki, umefanyaje? Anatengeneza Viswahili. Wallahi Mwenyezi Mungu anajua atawafanya kitu gani. Lakini katika vitu ambavyo tunatakiwa sisi tuheshimu ni maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Shekhe, hao maswahaba anatakiwa waheshimiwe kweli kweli, wamepambana, wametoa roho zao. Wewe kiwembe kimekukata, kiwembe kimekukata kwa ajili ya dini? Hamna. Hamna. Fikra za Kiyahudi ndizo zinatumaliza. Kwa hiyo kwa ufupi Sheikh Hussein, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua hawa watu yeye atawafanya nini. Na wallahi unapowashambulia maswahaba wa Mtume, nuru inaondoka kwenye uso wako, ile nuru ya usoni haipo, moyo wako unakuwa hauwezi ukawa na hofu tena. Kama imefika umemtukana sahaba, utakuwa na hofu na Mungu tena? Hauwezi kuwa na hofu na Mungu tena. Imeeleweka vizuri inshallah. Swali la mwisho kama lipo inshallah. Baada ya kuyasema hayo, kama kawaida ya darasa yetu inasimama, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darasa inayofuata naomba kama usikose, maqtalu Umar, kuuliwa kwa Sayyidina Umar, huyu tuliomzungumza. Huyu bwana hakufa kitandani, aliuliwa, tena ameuliwa akiwa na swali. Inshallah tumuombe Allah, kesho tutakuja kuona ni namna gani ilikuwa, nini kilichopelekea mpaka ikatokea jambo tukio hilo. Kwanza angalia huyu mtu unasema aliyeuliwa dhulma, huyu si janna. Yaani huhitaji kama binadamu wa kawaida anadhulumiwa kauliwa, anakwenda peponi. Sembuse huyu nani sahaba wa Mtume huyu, unakuja kusema huyu motoni, huyu si wapi. Yeye Allahu Akbar, ameuliwa kwa dhulma, atakwenda wapi huyu mtu? Binadamu wa kawaida aliyodhulumiwa kwa kuuawa anakwenda peponi, amekatishwa umri wake, sio? Sasa huyu Firdausi, huyu pepo yake Firdausi, soma siara. Si tupambane kuitafuta hiyo, lakini huyu pepo yake Firdausi, tena bijiwari nabii sallallahu alaihi wasallam, kule karibu karibu na Mtume. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fila karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nuqfa kulla shar, rabbana.